Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Labda kabla sijaendelea kwa ajili ya yale ambayo Mungu ameweka mbele yetu, kama kuna mtu ana ushuhuda, jamani, ni vizuri kumtukuza Mungu katika yale ambayo ametenda katika maisha yetu. Tumeanza maombi ya siku 21. Leo ni siku ya ngapi kanisa?
Saba.
Ni siku ya ngapi jamani?
Ya saba.
Siku 7. Wangapi wamefunga siku zote 7? Inua mkono juu. Ah, mashujaa hawa. Wangapi wameapa tutaenda pamoja nawe mpaka siku 21? Ah, kumbe nina jeshi bado. Haleluya. Unajua ndani ya wale 120 walichaguliwa 12. Na ndani ya wale 12 wakateuliwa watatu wakaenda na Yesu mlimani. Kwa hiyo katika ile jopo la watu 100 yote na 20 ya wanafunzi wa Yesu kuna mitume 12. Na ndani ya wale mitume 12 kuna priority people. Endelea tukupunguza. Kuna priority, kuna watu maalum au vipaumbele watu. Na wale nikwambie siri, walikuwa wajachaguliwa na Yesu. Walikuwa tayari walisha mark, wameshatiwa alama ndani ya mioyo yao na Mungu mwenyewe. Ndio maana baada ya kumuona Yesu tu wanainuka kumfuata. Mpaka wakati Yesu alipohubiri maneno magumu ya kwamba usipokula mwili wangu na kuinywa damu yangu mbinguni huingii. Wengine wakasema huyu ni kichaa, tutakulaje nyama ya mtu tunywe na damu yake ndio tuingie mbinguni? Huu sio ufalme tuliofundishwa na babu yetu Ibrahim, sio Torati. Wakarudi nyuma. Lakini hata hao mitume Yesu akawageukia, hata ninyi mwataka kuniacha? Lakini ili ujue walikuwa wametiwa alama ndani ya mioyo yao. Petro akamwambia tuende wapi wakati kwako kuna neno la uzima? Nisaidie kusema amen.
Amen.
Yeyote ambaye ndani yake amewekwa alama ya neno la uzima, nakwambia kweli, yule arudi nyuma maisha yake yote. Nisaidie kusema amen. Mpe high five jirani yako, mwambie ni wewe.
Amen. Ni wewe.
Haleluya.
Amen.
Kama amewekwa alama, hebu muangalie jirani yako vizuri kwenye mboni ya jicho lake. Mwambie kama umewekwa alama, kurudi nyuma urudi nyuma.
Kama umewekwa alama, kurudi nyuma, urudi nyuma.
Ni mbele.
Ni mbele.
Hata uteleze uanguke, kesho utainuka.
Amen.
Hata uteleze tena, kesho kutwa utainuka.
Amen.
Mpaka tufike pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Nisaidie kupiga kelele kusema amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo katika maombi na siku zilizopita, kama Mungu amekubariki, amekutendea jambo, hebu simama ushuhudie chap chap.
Amen.
Tupelekee ushuhuda, tuletee ushuhuda. Karibu, karibu. Pe Yesu makofi wakati anakuja mtu wa Mungu.
Bwana Yesu,
Haleluya. Jamani, kama utaninyima kitu kingine chochote, lakini usininyime makofi ya shangwe na kigelegele. Hebu mwambie mama aliyoko pale, hata kama umeshindwa, furahi tu, maana umeshinda na washindi.
hata kama umeshinda, furahi tu maana umeshinda na washindi.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuwapigie makofi wa mama, wasijisikie wanyonge. Wa mama Jumapili ijayo angalia, msiniangushe wanangu. Mbona wanaume wao wanachangamkaga?
Waambie vizuri.
Ndio mkasirike sasa. Jumapili tukiwapa kuandika, oh, unaandika mawe kadhaa kwa hasira. Lakini namshukuru Mungu nina mama mashujaa hapa watari.
Amen.
Yaani wanatushindaaga mpaka tunalegea.
Amen.
Lakini siku ya leo, hebu mpe Yesu makofi kwa ajili ya Vasco Jumapili ya leo. Aise, ameapa huyu mwanaume. Haleluya.
Amen.
Ehe, karibu mtu wa Mungu.
Ningemwomba mdogo wangu aje hapa mara moja.
Karibu mdogo wake na Vasco. Pe Yesu makofi wakati anakuja shujaa. Kweli ni mdogo wake. Na sura jamani, sinajulisha. Yaani si mdogo wa kusingiziwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mdogo wangu, ndo anayenifuata mimi.
Ndio.
Unaweza kusema ni wakubwa sana, kumbe ni watoto 2000.
Aya, ya. Ndio Mungu anawahitaji watoto mwanana kwa ajili ya Injili.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Kiukweli mimi namshukuru Mungu sana na nasema asante kwa Kufika hapa Jerusalem, maana ilikuwa ni siku kadhaa sijafika.
Ndio.
Kiukweli nashukuru Mungu, nilikokwenda nimeenda salama na nimerudi salama.
Umeenda wapi mtu wa Mungu?
Nilikwenda nyumbani, maana nilikuwa na ujenzi wa nyumbani, ulivyomaliza ule ujenzi wa familia Tabora.
Nyumbani ni mkoa gani? Tabora. Jamani, si ni mbali.
Yes.
Lakini wana wa Jerusalem wanatimiza ndoto zao. Haleluya.
Kwa hiyo nilivyokwenda kule nimemaliza ujenzi, lakini mama au mzazi alisema anaingia kuna ile nyumba, akasema mimi siwezi kuingia kuna hii nyumba mpaka uwepo wewe.
Nyumba ambayo umejenga wewe.
Nyumba ambayo nimejenga mimi.
Mwambie jirani yako na wewe ujenge kwa jina la Yesu. Jamani, si unaona madhabahu inajibu eh? Wangapi wanaungana na madhabahu ya Jerusalem? Na wewe upokee majibu yako kwa jina la Yesu. Kijijini kwenu kama alivyosema mzee wa kanisa, tukienda tukute shangwe. Tukute nini?
Shangwe.
Tukute nini Jerusalemu?
Shangwe.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya huyu mwanaume na kijijini kwao. Ehe.
Kiukweli nashukuru Mungu sana. Lakini ninaweza kusema kwa kifupi tu kwamba unapokuja hapa Jerusalem usije tu kawaida.
Kweli.
Usije tu kawaida kwa sababu
Mwambie jirani yako ukija hapa usije kawaida.
usije tu kawaida.
Ehe.
Njoo, kuna baraka nyingi sana Jerusalem. Ukija hapa jitahidi usiondoke bure.
Amen.
Maana mimi na ushuhuda, nashuhudia hili kwa sababu mimi napitia hichi ninachokizungumza.
Amina. Ndio.
Kwamba nimekuja Jerusalem sijarudi mikono mitupu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2023.
Ehe.
Mimi ndo mara ya kwanza kuingia Jerusalem. Nililetwa na mama mchungaji katika mazingira nisema ya kutatanisha.
Ndio. Ndio.
Lakini unajua Mungu kumtoa mtu sehemu fulani waga wanatoka mbali.
Ni kweli.
Unaona, unajua mpaka unampata mtu sahihi, unamchukua sehemu unamweka anakuwa mtu kabisa, inakuwa ni ngumu sana.
Ni process.
Kiukweli ni process. Kusema kweli nilikuwa katika mazingira magumu, lakini nashukuru Mungu aliniongoza akaniambia njoo, hii njia unakwenda sio sahihi, njoo huku na sisi tutafika salama.
Ndio.
Kiukweli na mimi nilishukuru, nikawa pamoja naye, nikaungana pamoja naye, nikashirikiana naye kwa kile ambacho anachoniongoza.
Ndio.
Nashukuru Mungu kwa hapa nilipofika. Naweza nikasema asante sana mama kwa kuniongoza kwanza kufika hapa. Kwa sababu
Pe Yesu makofi kwa ajili yake. Mpe Yesu makofi pia kwa ajili ya mama. Ehe.
inapokuwa tu nimelegea kidogo, ananiambia kabisa wewe sio huko. Mimi sijakutengeneza uwe hivyo.
Ndio.
Kweli, kwa hakika tunatengenezwa kama wana wa Jerusalem, kama wana wa Mungu. Leo unakuwa hivi, kesho unakuwa hivi.
Amen.
Kidogo inakuwa haipendezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu ameweza kunitengeneza, nimekuwa mtu sahihi. Nataka katika familia yangu wananishukuru, wanasema yani sijui kwa nini umekuwa hivi, kwa sababu unajua mtu mpaka mtu anakuwa mtu kabisa inakuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Mtu unamuelekeza mtu anafanya, unamuelekeza hichi anafanya katika vikao vya familia, na mimi nawekwa sasa, na mimi nakwambia nasimama katika familia na
Pe Yesu makofi. Unajua, kweli ukishafanya kitu kinachojulikana ambacho kinaleta una proud, unaingia katikati ya wanaume na wewe hata wamama wanasema mwanaume.
wanasema.
Hallelujah! Pe Yesu makofi kwa hiyo point. Hiyo ni muhimu sana. Ehe.
Kwa hiyo tu niseme tu nasema asante Jerusalem, asante kwa uongozi.
Ndio. Ndio.
Nashukuruni sana maana ameniongoza mpaka hapa nilipo. Mama Bella anajua tulipopita.
Ndio.
Nisiongee sana, lakini niseme tu kwamba kwa familia yangu amesema tunashukuruni sana kwa sababu ni sisi ni vijana wenu, mmetupokea, mtuelekeze ambapo tunapokosea, mtuelewe kuelekeza kwamba hapa huku unapopita sio sahihi.
Ndio.
Naamini nyote mtakuwa katika njia iliyo bora. Kwa hiyo nimemuita mdogo wangu hata kwa hili ambalo naloliongea, basi limkae katika moyoni mwake kwamba liwe ni shuhuda.
Amen. Nawe shahidi. Pe Yesu makofi. Hebu naye tumsikie jina lake, tumsikie jina lake mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter William Morris.
Ndio.
Asante, najisikia furaha.
Hebu tushuhudie Morris. Ni kweli anachosema huyu mwanaume?
Ya, anachosema ni sawa.
Kwa hiyo umeshuhudia matendo ya Mungu katika maisha yake.
Ya, nimeshuhudia matendo makubwa sana.
Na we unatuahidi nini?
Mimi nawaahidi kuwa pamoja mpaka.
Kusonga mbele kwa pamoja. Pe Yesu makofi kwa ajili yao wanaume. Basi tuombe kwa ajili yao. Baba.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ya Mungu aliyonitendea.
Ndio mama.
Tulikuwepo, baba mchungaji alitangaza mfungo wa siku 2 kavu.
Ndio.
Aha, akasema njoeni njoeni tukafunge wote tukashirikiane.
Ndio.
Kweli mfungo wa tarehe 30 tulikuwepo hapo, tulipanga tu viti, tena tulikuwa wachache tu.
Ndio. Ndio.
Basi baba mchungaji akasema toa haja zako za nguvu ambazo hili unasema kweli hili halitowezekana. Mwana Jerusalem, nataka nikutie moyo.
Ndio. Amen.
Mahali ulipo hapa, wewe ni cheche ya familia.
Amen.
Yaani wewe ni cheche, haijalishi wewe ndugu zako wako
Ni cheche ya nini? Ni cheche ya nini mama?
ya familia.
Cheche ya familia. Haleluya. Si unajua cheche ni moto mdogo eh? Lakini hulipuka, si ndio eh? Mwambie jirani yako wewe ni cheche ya familia.
Yaani hata kama ndugu zako wako Ulaya, wako wapi, wako wapi.
Mwambie nenda kalipuke. Ndio.
Hakika hapa ulipo ni sehemu sahihi. Usitikisike kutoka hapa. Kaa hapa hapa, unganisha ndugu zako huko huko walipo, moto uwafuate, uunguze wachawi huko huko.
Amen. Amen. Pe Yesu makofi kwa ajili ya hiyo point.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Mungu.
Ndio.
Mama kuna kitu alikuwa ananificha, lakini kila ninapoongea mama, mama, mama una shida gani? Mama hana amani. Sema huyu mama ana shida gani? Sasa siku kadri anavyoumia ndo moyo wake unalegea, kadri ninavyokuwa namuombea namuungamanisha hapa.
Ndio.
Kila ninapokuja lazima nimuunganishe mama yangu hapa na ndugu zangu wote.
Ndio.
Kweli. Sasa hilo tatizo nilivyolisema kwa yale maombi hiyo siku ya usiku ya huyo mkesha, kweli tukasema basi tuombe.
Ndio.
Kweli nikakaa mimi katikati ya kiti pale, tulikuwepo tu kama watu watano, tulikuwa wachache sana.
Ndio.
Mama hilo tatizo ilikuwa ni mzunguko wa damu, ambapo Januari hadi Januari alikuwa anaingia bila kupumzika.
Ndio.
Yaani zile siku tatu za kuingia ndio siku zake tatu za kupumzika. Hizi siku 27 zote ni yuko kwenye mzunguko.
Yaani na maana damu inamtoka siku 27 alafu inapumzika siku 3.
Siku tatu, yani imeenda kinyume.
Jamani, jamani, jamani.
Kweli tulivyokaa pale, yale maombi mimi wakati nikashika tumbo watu wote wakawa wameniombea. Tulikuwa watano tu, hatujawa watu wengi. Kweli nasema hivi, ushindi, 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 ushindi.
Ushindi, mpe Yesu makofi kwa ushindi.
Ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Mama kaingia siku tatu na siku tatu zimekoma.
Zikakatika.
Siku 27 ndio anapumzika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pe Yesu makofi.
Shuhuda ya pili nataka nimshuhudie Dorcas pale alipo.
Ndio. Ndio.
Aha.
Dorcas ni nani jamani? Pe Yesu makofi kwa ajili ya mtoto mrembo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati nimejifungua huyu mtoto tunatoka hospitali, tulikutana na vita.
Ndio.
Mama mchungaji nafikiri anakumbuka. Yaani ilikuwa ni mbinde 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 mbinde.
Mbinde.
Tukafika Mbinde, tukafika Cake City. Wakati tunafika Cake City nikamuingiza ndani moja kwa moja. Nikamweka ndani kabisa huko. Kuna meza pale.
Manake mlipotoka hospitalini mkanyoka Cake City.
Moja kwa moja ndani. Tukaingia mle ndani. Mimi nikapita moja kwa moja na Dorcas.
Wajasiri hao warembo wa Yerusalemu.
Nafikiria Ima anakumbuka hiyo siku. Nikachukua ni mtoto yani ndio ana siku moja hivyo. Nikamlaza kwenye meza pale.
Ndio.
Nikasema hivi, nikanena maneno, nikasema hivi, kama mwenye hii frame alivyokuwa shujaa na huyu Dori awe na shujaa hivyo hivyo atakapofika apate frame.
Haleluya!
Bwana Yesu
Jamani, sijasikia makofi na vigelegele ya shangwe. Ambia jirani yako, unavyomnenea mtoto wako ndivyo anakuwa.
basi.
Nenea mtoto wako.
Unavyojinenea wewe mwenyewe ndivyo unakuwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi Ima akatoka huko akasema, uwi mama mchungaji muone. Mama Nora anamlaza mtoto kwenye meza, uwi ana siku moja, uwi. Mama mchungaji akasema hebu muache huyu jeshi kubwa. Nafikiri Ima anacheka anajua, nakumbuka hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa zimeenda siku zinaenda zinaenda. Siku ilikuwa tarehe 1 ya mwezi wa 5. Nikawa nimeenda Mbweni. Nimefika Mbweni bwana. Hiyo siku sitokuja kuisahau kwenye maisha.
Ndio.
Huyu mtoto huyu nikawa nimemlaza tu. Namlazaga kifudifudi siku zote. Nikawa nimemlaza pale. Nikaingia huku jikoni kuchukua chai kunywa na mama pale, mama mchungaji, tukawa tunapiga story. Kwa tunaongea tu masuala ya injili inavyoenda nini na nini. He, kumbe bwana sijui shetani akawa ameshaona kwamba baba yake yule pale tarehe 2 ni lazima atoke. Na yeye sasa akasema hapana, hapa kwa sababu baba yake anatoka, subiri niwaonyeshe.
Atoke wapi?
Kutoka gerezani sasa.
Okay.
Kwa sababu alitoka
Maana babaka alikuwa amefungwa.
basi kilichoendelea wapendwa, nilimkuta Doli pua zimegandamana hivi, damu zimepataka, yani eneo kubwa tu damu za huyo mtoto hivi, kafanya hivi, ukashalegea, yani ni ameshakufa.
Ndio.
Basi nilivyomnyanyua nikasema Mungu wangu. Baba mchungaji akamchukua, Baba Ivan akampeleka, akasema naita roho ya uzima, nafukuza roho ya mauti, toka. Doli akatoa jicho akasema unaona sasa hii nini? Kuja kuangalia alipokuwa amelala, damu zimetoka puani na mdomoni, yani nyingi tu.
Na hujajua ni nini kimempata.
Nikasema sikujua. Akasema roho ya mauti inamnyemelea. Sasa wote tulikuwa hatujui kama kesho itatokea baba ataachiliwa gereza, tulikuwa hatujui.
Sawa, sawa. Kwa hiyo maadui wanatangulia mashambulizi wakati kule mzee anaachiliwa.
Kumbe aha, lakini nikasemaje? Nikasema hivi, kumbe kaona hapa hii ni ushindi, nishashinda.
Haleluya.
Kumbe kuna hapo kuna kitu nilijifunza. Nikajua kwamba wapendwa, unaweza ukawa Ushindi, kuna ushindi mbele yako. Shetani kaishajua kwamba wewe kesho wewe ni mshindi. Lakini analeta bonge la bomu mbele yako tena ili yani sijui alikuwa ananifundisha nini.
Ili tu akuvunje moyo, akurudishe nyuma, uwaze vibaya, uendelee kutokumwamini yeye uliyemwamini.
Anivunje moyo. Niwaze vibaya. Amen. Basi, lakini nikamshukuru Mungu, Doli roho ilifufuka. Yaani mtu ambaye anakataa ufufuko. Mimi siku hiyo niliona ufufuo juu ya yule mtoto.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya roho ya ufufuo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeendelea. Doli, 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 jamani wanamuita Doli Speed. Mimi sio mimi niliwaambia muite Doli Speed. Wenyewe tu wakamuita kibonge mwepesi. Wakasema a huyu sio huyu, huyu Doli Speed. Nikasema
Unstoppable speed.
Wakasema huyu mtoto kinywa chake kinaongea, mdomoni ana meno, kila kitu anakula, hatua zake ziko fujo. Jamani ana miezi mingapi? Nawaambia ana miezi 7. Wewe mama ulimpa nini? Nikasema sijampa kitu. Wakasema hapana, huyu Doli Speed huyu. Nikasema hakika.
Hebu mlete Doli Speed tumuombee jamani, tumuombee.
Amen.
Iwe ni speed ya kuokoka, speed ya kumcha Mungu, speed ya maombi, speed ya baraka.
Amen.
Asikimbie baharini wala kwenye moto wala kwenye maji ya moto, wala asikimbilie kwenye balaa wala kwenye mikosi wala kwenye ajali, lakini akimbilie kwenye pesa, akimbilie kwenye elimu, akimbilie kwenye baraka, na afya yake inakuja speed katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Baba, bariki maisha ya mtoto.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Wasionifahamu majina yangu naitwa Zakayo Rafael, ni mtoto wa hapa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi leo namshukuru Mungu, nimeokoka siku ya leo.
Ndio. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kwa nini nasema nimeokoka siku ya leo? Jana usiku majira ya saa 5 Jose alipata changamoto, bajaji ilizima.
Ndio.
Alikuwa anaelekea maeneo ya nyumbani, wakati anarudi bajaji ikazima.
Ndio.
Sasa ikazima, sio kwamba imeisha chaji, ni tatizo la kiufundi. Sasa wakaisukuma mpaka wakafikisha nyumbani. Walipoifikisha nyumbani wakaniita, nilikuwa ndani, nikaenda kuicheki.
Ndio.
Sasa haitembei. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba haifanyaji, haitembei.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbe wakati mimi nakagua kule nyuma kwenye nyaya ikafyetuka, na mimi nilikuwa nimepiga magoti nimeinamia huko ndani. Ilipofyetuka kwa spidi ikanisukuma, ikanibinua, kichwa kikawa chini, miguu ikawa juu.
Ndio.
Kwa hiyo naburuzika kwa mgongo na kichwa. Namshukuru Mungu kwa sababu ilifika mahali nasikia kama shingo inavunjika. Baadaye Mungu akanisaidia nikabenua kichwa hivi, ndo nikaburuzika kwa mgongo. Huku kote huku ni maalama kwenye magoti. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, ilikuwa ni vita isiyo ya kawaida.
Ni vita.
Imenipeleka kutoka hapa mpaka kwenye kamera kule, naburuzika chini. Na wao wakajitahidi kusukuma kwa mikono isiendelee kwenda spidi, na baada ya hapo ikazima hapo hapo.
Sasa mbona huaga gia ikiwekwa hata kama ni ya mbele ni ya nyuma, mbona mpaka uongeze accelerator ndio iende? Ni nini imetokea?
Imejisukuma tu yenyewe. Sio kwamba kuna
Sasa ujue sio yenyewe. Ujue wewe una roho ya Yefta. Unajua kuna kijana katika Israeli ambaye alikuwa na wivu ya Mungu. Wakaingia watu wawili kanisani, Mwebrania mmoja pamoja na binti mmoja wa makabila au wa mataifa. Sasa wamezoea kuja tu na uhuni wao kanisani na kuondoka. Sasa huyu kijana ana macho ya rohoni. Huyu Myahudi ana macho ya rohoni na wivu wa Mungu uko ndani yake. Na wale walikuwa ni maagenti wa shetani waliletwa kwa ajili ya kuja kuangamiza maisha yake. Sasa kwa hasira yule kijana akachukua fumo, hebu sema fumo.
Fumo.
Alafu akawaacha wakaja mpaka karibu na kiti chao cha kukaa kanisani. Kachukua lile fumo akamuingiza yule kijana, akachomoa akamuingiza yule binti. Sasa wivu wa shetani juu ya Yefta ndio inakuja juu ya kijana huyu kwa sababu ya wivu wa kumpenda Mungu. Kwa hiyo uwe makini mno.
Amen.
Uwe makini kwa sababu umeshawekwa mbele ya vita. Na Vita yako si kidogo. Unisikie vizuri mwanangu.
Amen.
Vita yako si kidogo. Hata Wamasai wa familia ya kwenu pamoja na baba yako. Baba yako mzazi kabisa aliyekuzaa.
Amen.
Anapokuja nabii yeyote au mganga wa kienyeji, kati ya watoto wake akiambiwa awataje, huwa hakutaji. Kwa hiyo anawalinda wale kwa irizi, lakini wewe anakutoa kwa irizi. Yaani kwamba ufe au uangamie. Na sasa hivi anakuambia umtafutie hela, si ndio?
Aliniambia nimnunulie simu na nimeshamnunulia.
Ehe. Sasa hiyo simu ukinunua, ukimpelekea hiyo simu, anaenda kutambika nayo, anaenda kupeleka kwa mganga au kwa mchawi au kwa nini, ili akufanye hamna. Kwa sababu amekulaani, ameshindwa, si ndio?
Amen.
Amekuzuia usije huku mjini, ameshindwa, si ndio?
Amen.
Na anadai anakupenda, si ndio?
Ndiyo.
Lakini hila iliyoko sio kwa hao wachawi, sio kwa hao Wamasai wenzako, sio kwa Waarusha, sio kwa nani, mpaka kwa baba mzazi, hata kwa hao ndugu zako ambao hawajaokoka, na ndugu yako namuona ambaye hajaokoka.
Kaka yetu mkubwa.
Ehe, na nyota ya hiyo familia imehama kutoka kwake na kwa mwingine, hiyo nyota imekuja kwako.
Amen.
Sasa maadui wa familia, maadui wa Kimasai, maadui wa Kiarusha, maadui wa Yerusalemu wanamtafuta Zakayo. Funika macho, nyosha mkono mbele ya kijana huyu, nyosha mkono mbele yake. Sema: Baba, kwa jina la
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambao wanifahamu, naitwa Verina Adamu, nimetokea Mwanza.
Ndiyo Avelina,
Ndio baba.
karibu mama.
Kuanzia mfungo wa Jumatatu mpaka siku ya leo tumeona matendo ya Mungu na Mungu anaendelea kututetea.
Amen. Pe Yesu makofi kwa ajili hiyo. Jamaa nasema mpe Yesu makofi kwa ajili ya matendo makuu tuliyoona. Ndiyo.
Siku ya juzi Ijumaa tuliomba kwa ajili ya wale nyani FD, lakini mimi Mungu nimemwona kuna mjusi alikuja akanasa kwenye ukuta.
Akanasa kwenye ukuta.
Alafu kesho yake majirani wakaja kama marafiki zangu, ukasema mbona huyu mjusi amenasa kwenye nyumba yenu? Kuna nini? Au kuna mchawi alikuwa anakuja kuvamia? Na mimi huyo amepigwa kwa jina la Yesu.
Amepigwa. Hebu sema wapigwe.
Pigwa kwa.
Paza sauti tena, sema wapigwe.
Wapigwe.
Wakija kwa sura ya panya, kwa sura ya paka, kwa sura ya mjusi, kwa sura ya binadamu, sema kwa sauti wapigwe.
Pigwe. Pigwe. Wapigwe. Wapigwe. Pigwe.
Namshukuru Mungu kwa neema yake mpaka kunifikisha mahali hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Ni mambo magumu sana.
Ndio.
Kwa maana nilikotoka Mwanza tulienda kuanzisha kanisa Sengerema kwa mchungaji anaitwa mchungaji Mbamba Fiji, mchungaji Mbamba.
Ndio.
Tulianzisha kanisa, lakini wakati mimi huo wakati nilikuwa mgonjwa, lakini mwili wote ulikuwa umefungwa.
Ndio.
Unajua mzaliwa wa kwanza akiwa kwenye familia,
Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu.
kila nitakapoenda wananiiba nguo yangu. Kila unapoenda unaibiwa nguo.
Na mbona naona watoto wengi wanakufuata pa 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 pa. Wangapi? Mko wangapi?
Watoto wengi sana wanaonifuata wako, tuko 11.
Mko wangapi? Hebu mpe Yesu makofi. Ni mdogo hivi lakini naona watoto wanazaliwa pichi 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 pichi.
Amen.
Jamani, watoto ni baraka, mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Amina.
Ehe.
So kule niko nikisafiri kwenda nyumbani, nikifika nyumbani mchungaji wa pale anamwambia mama, mama, mbona mtoto wako amekuwa lakini haolewi?
Ehe.
Labda huyu mtoto ana matatizo, ana shida, ni mgonjwa.
Amekuwa lakini haolewi. Ehe.
Lakini mimi namshukuru Mungu, naendelea kwenda kwenye kanisa lake.
Ndio.
Wakaniambia, je, kuacha hata kusali? Hivi wewe mtu amekwambia ni mgonjwa, alafu ni mchungaji, si uache kwenda kusali? Nikawaambia Yesu yuko pamoja na mimi.
Anayekuambia hivyo ni nani?
Watu
Watu ndio wanakuambia wewe ni mgonjwa, alafu bado unaenda enda kusalisali.
unaenda kusali kwenye hilo kanisa wakati mchungaji amekwambia ni mgonjwa eti uolewi.
Jamani.
Nikasema Yesu alikonitoa ni mbali sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata mtu akudharau akucheke, shughulika na Yesu.
Ndio. Lakini wewe ashughulike na wewe.
Kwa maana sio mwanadamu ambaye anakufikisha mahali hapa.
Ndio.
Ni Yesu mwenyewe ndo anayekufikisha mahali hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hayo yote, mahali pote nilipopita, kila waga nanunuaga kitu cha kuweka katika kanisa.
Ndio.
Chato nakumbuka nilikuwaga na penyewe naumwa kifua, yani kifua kikinikaba naanza kulia kama kuku. Alafu silali, nikijaribu kulala nashindwa. Naanza kulia, naenda lazima nitoe sadaka.
Oh.
Nikanunua bati, nikanunua vitu vijana wanaita mbao. Na pale madali nimesali, nimenunua, tumekabidhi kwenye sakafu. Namshukuru Mungu. Mungu anaendelea kunitendea.
Ndio.
Ila ukisema kwamba huko mgonjwa hawezi Yesu kukuponya, anaweza kukuponya.
Amen.
Kila jambo linawezekana.
Anaweza. Ndio.
Wewe unakuja kanisani eti unasema kwamba hapo naenda kumwabudu nani? Fuata moyo wako, usiangalie mtu amevaa nini, usiangalie mtu anakusema nini. Kuna watu humu wanaambiwa eti acha kumshuhudia, acha kumshuhudia, eti ukishuhudia eti shetani vijana fanya fanyaje, huyo ni muongo. Hivi mwanadamu kweli ndio akulete hapa alafu akwambie shetani kweli akwambie kwamba acha kushuhudia, acha kushuhudia? Si neno la Mungu ndio linasema ni kushuhudia ili tufanye tunawekwa huru. Kwa nini wewe usimshuhudie Mungu ambao hawajafikia ili watendewe?
Ndio.
Kwa nini? Namshukuru sana Mungu kwa wakati huo 2023 Mungu amenitendea.
Amen.
Kwa kweli jamani wapendwa, nilikuwa nimefungwa sana, lakini Mungu ameniweka huru.
Ndio.
Na maombi haya yanayoendelea wakati huu, Mungu tunaona mkono wake.
Ndio. Na ni nini?
Nakumbuka Ijumaa tumekuja
Hebu niambie, hapo sasa. Ndio anza sasa.
Ijumaa tumekuja hapa kwenye maombi.
Ndio.
Upako wa Mungu ulishuka mahali hapa ambao ulitendewa Ijumaa na leo utendewe.
Amen. Ndio. Amen.
Amina. Naamini Mungu yuko pamoja na mimi.
Ndio, ndio. Na hebu tuambie ni nini na nini toka umeingia Yerusalemu ambayo ilikuwa inakusumbua na sasa umeona kweli imekuachia?
Kuna yani baba, nilikuwa naona kuna wakati nilikuwa naumwa miguu, ila miguu sasa hivi mwisho.
Umepona.
Nikaona
Hebu mpe Yesu makofi. Unaona mrembo kama huyu alafu eti anabeba magonjwa.
Amen.
Si ni aibu? Lakini sai anambeba nani?
Yes.
Hebu sema Yesu.
Yes.
nilikuwa natembelewa kama mgongoni, yani kitu kabisa kinatembea hadi unasema hivi mimi Mungu nimemkosea nini? Au wanadamu wale nimewakosea nini? Unashindwa kuelewa.
Yaani unatembelewa mgongo kufanyaje?
Ila
Hebu tuambie.
kama kitu kinakimbia, yani kinakimbia, unakisikia kabisa kinatembea. Ukisema kwa jina la Yesu unaona kinapotea tena kinarudi. Sasa mimi inanichanganya, nikasema Yesu wewe ndio unashughulika na hao, sio mimi.
Lakini toka tumeanza haya maombi unajisikiaje?
Najisikia vizuri baba.
Sasa hivi umeachiwa. Sasa hivi uko huru.
Naamini.
Sasa hivi umepona.
Amen. Amen.
Na mchumba unataka.
Amen.
Nikusaidie kumchagua humu kanisani?
Amina.
Hebu funika macho tuombe kwa ajili ya mtoto wa Mungu. Urithi na nyumba mtu hupata kwa wazazi, lakini mke mwema mtu hupata kwa Bwana.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na Biblia inasema tena hivyo hivyo katika Mithali, apataye mke apata kitu chema, naye amejipatia kibali kwa Bwana.
Amen.
Kumbe bila mke kuna vitu vingine hatupati kwa sababu ya hiyo kibali.
Amen.
Lakini ukipata mke unapata kibali.
Amen.
Hebu sema kibali.
Kibali.
Kibali cha kuolewa, kibali cha kubarikiwa, kibali cha kazi, kibali cha kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Kibali cha kuolewa, kibali cha kubarikiwa, kibali cha kazi, kibali cha kufanikiwa.
Na nena kibali mbele ya Avaline, na nena kibali.
Jina la Yesu. Amen.
Nafikiri nina dakika chache, na kabla sijaenda, tuna mtumishi wa Mungu jamani, tuna watumishi wa Mungu. Na dada yangu kabisa ni mtumishi wa Mungu, lakini amepata yeye nafasi, ametusalimia na tulikuwa naye kwenye maombi. Lakini kuna na shemeji yangu, sijui ametoka nje. Basi tusonge mbele kama ametoka nje. Alikuwa hapa apate naye nafasi, lakini anakuwa na huduma, ana huduma, ni mtu mwenye huduma, ana virutubisho. Mungu amempa huo ufunuo wa kuwa na virutubisho. Unajua tunapoomba roho ikitoka kwenye mwili, mwili wako unahitaji virutubisho. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ndio maana tunakula chakula, ndio maana tunakula madawa ya matibabu ya hospitali, ni kwa sababu ya virutubisho na nyama ya mwili. Lakini roho darubini haioni wala dawa haiponyi. Ni roho wa Mungu ndio inaona na ndio inatoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yeye anashughulika na virutubisho. Kwa hiyo ukimuona anakuhudumia kwa mambo ya virutubisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu ametoka, kwa sababu anashughulika na watu wengi, wanampigia simu, wanamtafuta, anaenda anawaombea na kuwapa hiyo virutubisho. Tusonge mbele basi kwa maneno ya Mungu. Ilikuwa nimpe dakika chache, lakini sasa hebu tuendelee mbele kwa maneno ya Mungu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Tumekuwa na maombi wapendwa hapa ya siku 21, lakini kuna watu wengi ambao hawajafanikiwa kuja na wengine nimekuwa nikiwapigia simu lakini ghafla wanakuwa wanasongwa. Lakini nataka nizungumze kidogo juu ya kuwa na maneno ya Mungu yamejaa ndani yako, juu ya kutembea na maneno ya Mungu au maneno ya Mungu moyoni mwako, ndani yako. Nani ana andiko ambayo amekariri? Nani amekariri andiko ambayo ukiambiwa sasa hivi simama uweze kutamka kwamba imeandikwa kwenye Biblia sehemu fulani na sehemu fulani, unaweza ukakariri? Inua mkono juu. Usiogope, inua tu. Sikwambii sema, maana unaweza ukakosea kosea ukaona aibu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikupe siri baada ya kusema haya machache, nataka nikupe siri ya kuwa na maandiko ndani yako. Jana usiku kuna binti yangu ambaye toka amezaliwa na mama yake nilimlelea kiroho mpaka amemaliza chuo, na baadaye akakatiza chuo katikati kwa sababu ya mwito wa uimbaji, lakini amerudi tena chuoni. Sasa ni mtoto ambaye anabeba nyota ya familia. Na nilimuona toka akiwa mdogo kabisa. Nilikaombea kama dori. Kwa nikaona ile nyota ya kubeba familia. Na nikaanza kumkuza, kumlelea na kumsaidia awe na huo ufahamu. Kwa hiyo wakati akiwa sekondari, majaribu yale ya kuwayumbisha vijana ikaanza kumpiga huku na kule, huku na kule. Mpaka mama yake siku moja akamchukua kwenda kwa mganga wa kienyeji akifikiri yale maono maono ni wachawi. Kumbe ni maono ya kimungu kabisa kwenye moyo wake kwa ajili ya utumishi wake wa uimbaji. Bwana atusaidie. Baadaye ndio nikamwambia mama yake, kamwe, kwa sababu alikuwa hajaokoka, usije ukampeleka tena huko, maana ndio unaenda kumharibu. Mwache, kwa sababu anayeongea naye ni Mungu. Lakini kutokana na huo ujumbe mama yake naye akaokoka. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa aliporudi chuoni pale, maadui wakachukia kwa sababu anakuja kukamilisha, ni chuo kikuu, anakamilisha yale maono yake sasa chuo kikuu. Akiwa chuo kikuu kapigwa paralyze au nini, rheumatism, yani miguu yote haiwezi kufanya kazi, anabebwa hivi darasani, anabebwa nje. Kwa jana nikawa namuuliza, andiko gani la uponyaji ambao umelikariri? Hakumbuki tena. Si amekuwa mtu mzima sasa hivi, ameshaolewa, ana watoto wangapi? Na anyua ana watoto wangapi? Sikumbuki, lakini tayari ni watoto, sio mtoto mmoja. Lakini tunavyoongea sasa hivi amerudi kuendeleza ile nyota yake chuo kikuu. Lakini wale maadui wa nyota yake, maana ni mtoto ambaye anabeba nyota ya familia, yani ile familia yote kurudi kwenye wahaweni kupata chakula ya kula asubuhi saa 6 na jioni ni kwa sababu ya yule mtoto, na ni wa kike. Alafu kitu cha ajabu akaja kuolewa na mjomba wangu sasa. Kwa amekuwa mtoto wa familia. Lakini kilichonishangaza jana usiku namuuliza, una andiko gani ambalo bado unakumbuka ulilolikariri? Akiwa Sunday school kwenye makanisa yetu tunawakaririsha watoto maandiko. Ilijaa sana moyoni mwangu tujifunze juu ya kukariri maandiko. Maandiko ni mfano huu. Embu njoo mwanangu. Nani mwingine hapa? Embu njoo kijana wangu mdogo. Njoo. Njoo na nani? Maandiko unapoyakariri au unapoyajaza ndani yako. Hebu shikaneni mikono. Mmoja simame hapa, mmoja simame hapa. Nyie shikaneni mikono. Yaani unamshika mkono kama ambaye hata ukiangushiwa gunia unaweza ukabeba. Mwachie huyu. Yaani mshike mwenzako. Nani mshikaneni hivi? Bado sijajua. Kwa sababu nataka huyu mumuinue huyu. Si unaona hivi? Lakini nataka muangalie upande mmoja. Ehe, namna hiyo. Namna hiyo. Sasa huyu kijana mdogo ndio mshirika. Wewe ni amri ya Mungu au sheria ya Mungu au neno la Mungu. Na wewe ni maagizo ya Mungu. Unajua kuna neno, unaweza ukakariri neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Silo neno ni neno la Mungu, lakini sio maagizo. Kuna neno la maagizo kama Zaburi 103 mstari wa kwanza, akuponya na magonjwa yako yote. Sasa hilo ni agano la Mungu au agizo la Mungu kwamba atakuponya na nini? Kwa hiyo kuna neno la Mungu nalikariri kama maneno ya Mungu ndani yako, na kuna ahadi za Mungu au maagizo ya Mungu. Sasa hii ikiwepo ndani yako, maagizo ya Mungu kupitia maneno ya Mungu, inakuwa ni nguvu ya kukubeba. Usiogope mwanangu, maana madume mawili haya, natakiwa kazini nishinde majaribu ya kazi. Bwana asifiwe sana. Kijana si ameshinda majaribu ya kazi? Haya, mgeuke sasa huku. Hapa naweka ugonjwa, alafu mnapita. Huyo mwanaume anavuka ugonjwa kwa kutumia neno la Mungu na maagizo ya Mungu. Haya, hapa kuna njaa. Anavuka. Hapa kuna mateso. Anavuka. Hapa kuna shida. Anavuka. Hapa kuna majaribu. Anavuka. Jamani, kijana anatembea, hatembei?
Tembea.
Lakini kitu gani kinatembea?
Maagizo na neno la Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijui kama mnaelewa hii. Andiko likiwepo ndani, ahadi za Mungu zinadhihirika.
Amen.
Unabebwa. Hata kama kuna nyoka huku chini hata kugusa.
Amen.
Hata kama kuna kisiki haitakuangusha.
Amen. Amen.
Hata kama kuna jiwe halitakugonga. Hata kama kuna mafuriko hayatakufurikisha.
Amina. Amen.
Nisaidie kusema amen. Ambia jirani yako, kariri maneno, kariri maandiko, kariri maandiko.
Amen. Kariri maneno, kariri maandiko.
Mweke hapo chini. Lakini akiacha tu maandiko, akiacha maagizo ya Mungu,
Amen. Anajikwaa anaanguka.
si mnaona jamani eh? Kwa sababu hauna nguvu wewe binadamu ya kuweza kustahimili majaribu.
Amen. Amen.
Majaribu yanakuinua tu hivi, yanakupiga nini? Hebu sema ngwara. Unaenda miguu juu kichwa chini, miguu juu kichwa chini.
Ngwara. Chini. Chini.
Lakini ukiwa na maandiko yamejaa ndani yako, agano, maahadi ya Mungu au maagizo ya Mungu au ahadi za Mungu, unashinda majaribu yote katika maisha yako.
Amen.
Unashinda mauti na kifo, unashinda magonjwa, unashinda mateso, unashinda njaa.
Amen. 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 Amen.
Kila kitu kinakuwa kwako ushindi, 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 ushindi.
Amina.
Mkakae mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Kariri badala yake. Yesu amesema nitakuponya magonjwa yako yote, nitakuondolea tauni, nitakuondolea ukoma na kifo nitaondoa kwako, nitaondoa mauti kwako, haitakukaribia. Nitavunja kila mshale urukao gizani, kila silaha kwenye Isaya 50, kila silaha itakayoinuliwa juu yako haitafanikiwa. Naanza kukariri mimi badala yake. Nisaidie kusema shie.
She.
Sasa kuna wakati utaugua hata ukipiga simu ya mchungaji haipatikani. Saa ngapi nitakariri kwa ajili yako? Muulize jirani yako, saa ngapi mchungaji atakariri badala yako?
Saa ngapi mchungaji atakariri badala yako?
Hivyo ni muhimu kama Yerusalemu kukariri, kujaa maneno ya Mungu, kujifunza maneno ya Mungu. Nitakuwa namuomba mama siku hizi. Ukisimama mama kwenye kale ka kipindi chako cha sadaka, alafu nawauliza hawa watu maswali. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasemaje kuhusu fungu la 10? Haya, simama utuambie. Andiko linasemaje kuhusu sadaka? Haya, simama utuambie. Kifupi tu, watu anze kutamka maandiko. Kwa hiyo kuanzia leo nenda kakariri. Ni aibu. Mwambie jirani yako aibu. Kama utasimamishwa Yerusalemu alafu hujui andiko hata moja.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sasa naanza hiyo tahadhari. Alafu maombi ni vizuri, watumishi wa Mungu. Nataka yani tulivyo hivi sasa ndivyo tutakavyokuwa siku ya kesho, kesho kutwa mpaka tumalize siku 21. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Tuna kazi yetu tulikuwa tumeanza na Joeli pamoja na Ibra. Wapendwa, tulipoanza tu hivi kuzimu ikainuka. Jana nilishangaa mama pamoja na binti yangu tukakaa na watu wa kule sasa, kule kwenye kazi yetu ile niliyokuambia. Mpaka wakaogopa. Maana kuna mijizee tokea kale alafu haifi. Kuna mmoja ambaye namfahamu, kila siku akija anataka anisalimie tu haraka haraka.
Lina kidonda linavuja usaha hapa toka akiwa kijana mpaka amezeeka na hatujui ana umri gani. Haiponi hiyo kidonda. Ni kidonda cha kichawi. Alivyosema huyo mzee nikamkumbuka, maana ni perepere. Mwongeaji anapenda sana kunisalimia. Sasa mwanangu, tutashindaje hiyo vita msipokuja tuombe? Mgodi umesimama mpaka tunavyoongea saa hii. Na ilikuwa tuende, Joelisi ilikuwa tumejiandaa kabisa tuende huko. Sasa watoto wa kiume wanazama kule wanatoka na mali. Lakini sisi Yerusalemu, yani tumshukuru Mungu, huyu mama ni mpambanaji wa hatari. Hebu sema wachawi wapigwe.
Wachawi wapigwe.
Mpaka sasa wanamzuia. Yaani alipoenda hii safari nilimzuia mimi kwa sababu nimeona vikwazo vikwazo vikwazo. Safari fupi tu alikuwa anaenda. Nilimwambia kaa uende Jumatatu ndio unaona mlango umefunguliwa. Lakini ni mbishi wa imani huyu. Mwambie jirani yako uwe mbishi wa imani.
Uwe mbishi wa imani.
Mbishi wa imani.
Alipotoka tu bajaji Akachukua bajaji nyingine, kufika stendi basi Akachukua gari lingine. Njiani yeye mwenyewe haendi. Anaenda hapa na hapa anashuka. Anaenda hapa na hapa. Hebu sema shie. Sasa wapendwa wa kanisa la Yerusalemu, msipokuja tufunge na kuomba, tutashindaje? Tusipojaa maneno ya Mungu tutashindaje? Wewe unatakiwa ufanikiwe. Huwezi kufanikiwa hivi hivi bila kufunga na kuomba.
Amen.
Amesema kwenye Mathayo, kwa namna hii haiwezekani. Yaani kuwa tajiri kwa mtakatifu aliyeokoka haiwezekani bila kufunga na kuomba.
Amen.
Amen.
Hiyo kampuni hautaweza bila kufunga na kuomba.
Amen.
Hiyo pesa unayotazamia kupata hautapata bila kufunga na kuomba.
Amen.
Mwambie, mpe high five jirani yako, mwambie njoo tufunge na kuomba.
Njoo tufunge na kuomba.
Kwa sababu ni hatari ukifunga bila kuomba. Ni kama gari umepewa pale tiri, lakini funguo hujapewa. Utaendesha lini? Utakuwa unaangalia tu hivi, halitembei, haliendi. Saidia kusema amen.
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 Kwa ni lazima ukishafunga uje tuombe. Manake unashika ufunguo, unawasha gari lako, unaenda unakotaka.
Amen.
Kufunga ni kama gari furushi unapewa. Ukianza tu kukataa chakula kwa ajili ya Bwana, kitu kinaletwa saa hiyo hiyo titi. Kama Danieli alipoweka moyoni tu kwamba nafunga na kuomba kwa ajili ya taifa langu, akapelekewa mahitaji. Lakini wakuu wa anga, wafalme wanaosimamia anga la Uajemi wakazuia mpaka siku 20 na ngapi?
Na moja.
21. Danieli anakodoa macho tu, hali hanywi, anakodoa macho tu, anasema Mungu, samehe taifa langu, samehe watoto wangu, samehe baba yangu, samehe jamaa yangu. Nataka majibu juu ya taifa langu, juu ya taifa la Tanzania ambalo linapigwa pigwa risasi hovyo hovyo, ambao wanatekwa hovyo hovyo. Mungu, ni lini utaleta ukombozi juu ya taifa hili? Kimya, mbingu zimekaa kimya kwa sababu ya wakuu wa anga, wafalme pamoja na jeshi la pepo wabaya. Lakini kwa maombi ya kufunga na maombi, kufunga na maombi yanapigwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kufunga na kuomba wanavurumurwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kufunga na kuomba wanapasuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wanararuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanapigwa kwa jina la Yesu. Na wanaachia baraka zetu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Hebu soma Kumbukumbu la Torati mlango wa 18, mlango wa 11 mstari wa 18 mpaka 21. Nataka mtu anisomee chap chap. Yeyote atakayepata mbele ya mwenzake asome chap chap. Kama hujapata mimi nitasoma. Nani amepata asome?
Kumbukumbu la Torati 18 11.
11, 11 mstari wa 18 na 21.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu.
Mgeukie jirani yako mwambie, kwa hiyo weka maneno ya Mungu moyoni mwako.
Kwa hiyo weka maneno ya Mungu moyoni mwako.
Mwambie kwa sauti, weka maneno ya Mungu moyoni mwako.
Weka maneno ya Mungu moyoni mwako
Ehe.
na rohoni mwenu.
Na rohoni. Unajua kuna moyo na kuna roho yako. Moyo wako ni ile hisia ya nafsi. Ikishajaa maneno ya Mungu inatengeneza ujasiri na imani. Alafu inaagiza roho yako kuikubali. Ikishakubali inatuma mwili wako kwenda kufanya. Kwa sababu ndani ya mtu mmoja kuna mambo matatu. Kuna roho yako, kuna nafsi yako na kuna mwili wako. Nisaidie kusema amen. Kwa roho ya Mungu akijaa maneno ya Mungu huinuka kwenye nafsi yako, hutuma mwili wako kwenda kutekeleza.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ehe.
Yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu.
Ndio iwe ishara. Kuna manabii wengine ambao wanatengeneza bracelet kabisa, anaweka andiko labda Waefeso 10 na Waefeso 1 mstari wa 18.
Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mjue kusudi la mwito wenu jinsi lilivyo. Anakupa hiyo bracelet. Inakuwa dalili. Sasa ukizidiwa kule na ugonjwa labda au majaribu au unaanza kusoma ile bracelet. Wengine wanaonaga kama uchawi, mimi sioni kama ni uchawi. Hata nilipoenda kwa TB Joshua wakati tunafanya maombi, nilimuuliza Mungu kitu cha ajabu. Kwa nini manabii wanakuwa na vituko vituko vingi? Sasa Bwana akawa ananipeleka kwa manabii wa kale. Akanianza kwa Musa. Yaani nimeuliza swali ambalo mpaka leo najiulizaga. Na manabii wa sasa wa dunia hii sasa hivi, ambao kama hujawafahamu vizuri unaweza ukapotea au unaweza ukamtukana. Ndio nikaulizwa, simamisha Musa nabii wangu na fimbo ya nyoka, simamisha na huyo TB Joshua, nani mchawi? Yule ni maji tu, yule ni mafuta tu na ile bracelet. Maana nilikataa yote. Alafu wakati naenda, manabii wote wa Tanzania wanaonifahamu walinitabiria. Tulienda na Malisa, huyu mwenye kanisa hapa. Tulikuwa wawili. Hata wakati tunaombewa na TB Joshua, alikuwa Malisa, mtu wa pili alikuwa mimi. Mstari ule wa kuombewa. Sasa tulitengwa VIP, maaskofu na wachungaji wa kawaida na washirika. Sasa sisi ni wale VIP, tuko na mawaziri. Tulikuwa na waziri mwingine na mtangazaji wa ETV anaitwa Godwin Gondwe. Nafikiri picha yake kwenye ile kompyuta yangu mama kule nyumbani iko. Nilirekodiki alivyokuwa anapagawa. Mtangazaji wa ITV, lakini alijitapikia na suti mpaka chini kule. Nilikuwa naangalia Malisa hata yeye miguu juu kichwa chini, nikasema wamama hapa wachekeshaji. Unajua tunapoenda saa nyingine na maaskofu wa kina mama wanachekesha saa nyingine. Walipoguswa tu chini wakasema nabii wa Nigeria amemwangusha nabii wa Tanzania. Tulicheka. Ilikuwa ni furaha lakini ndani ya ule upako. Kwa hiyo mimi nikasema sigusi maji, sigusi mafuta, sigusi bracelet, kama ni vitu vya kichawi sitaki. Na sili sinywi siku tatu mpaka nijue siri iliyoko ndani ya huyu mwanaume. Lakini kitu cha kunishangaza cha kwanza kabisa, tulienda tu akasema jamani, kila anayeingia kanisani kwangu mlimani kufunga siku nzima uli unywi. Kwa hiyo nikamwambia Mungu nataka niende kule mlimani. Amejenga nyumba, kanyumba kake kakukaa kwenye maombi mlimani. Kwa hiyo tulipoenda tu pale nikaambiwa hiyo ndio nyumba ya TB Joshua. Nikaenda mpaka mlangoni. Saa hiyo tulikuwa na binti kutoka Dar es Salaam, alikuwa akatwe kansa mkono. Ile pesa aliyochangiwa na ndugu zake ili akatwe pale Ocean Road, akatwe kansa. Akasema naenda kwanza Nigeria, nikirudi nife na kansa. Ana imani yule mtoto wa kike kama nini. Kwa hiyo alikuwa kati ya VIP, maana ni mtoto wa mkuu wa usalama wa taifa wa Tanzania. Kwa hiyo alivaa ile kilemba cha baba yake cha mtu wa muhimu au VIP. Kwa tukaingia na yeye pale na kunja magoti kwenye ule mlango wa kwa TB Joshua kuomba, na yeye kumbe amekunja magoti pale na kidonda chake kinatiririka usaha wa kansa, alikuwa anakatwa Ocean Road. Lakini tukaomba pale, namwambia Mungu, mtu huyu je ni pepo? Je ni shetani? Nimekuja kutafuta nini huku Nigeria? Si kila mtu akisikia Nigeria unatetemeka hivi, chia kichawi kama nini. Na kweli unaweza ukaona rundo la ndege limekaa pale, lakini ukikaribia hawaruki, wanateketea tu, wanayeyuka. Ni ndege, kumbe ni wanadamu. Saidia kusema she.
She.
Kwa hiyo ni nchi yenye watu, lakini Mungu naye anainua watu.
Amen.
Nisaidie kusema amen. Kwa tukaomba, tukaomba, tukaomba.
Amen.
Baadaye tunafungua macho, yule binti kidonda kimekauka. Hajaonana na TB Joshua, hajajua yuko wapi, hajaombewa, ni tumeenda tu maombi kwenye mlima, alafu baadaye ndio turudi kanisani. Binti akainua mkono wake mbele ya wachungaji. Tulikuwa 300 zaidi na 60, 360 na. Kainua mkono, kalia ui, jamani jamani. Mimi nimemuona Mungu. Jamani jamani. Mkono wangu toka alikuwa amefunga tu na kitambaa hivi kwa ajili ya usaha. Atiririka hivi kansa. Kalia yule mtoto. Tunamuuliza nini, anapiga piga hivi ule mkono wake. Akasema yani nilipotoka kwenye magoti usaha umekatika, sisikii maumivu, nimepona kansa. Nikaanza kusema hivi kumbe Mungu alikuwa hapa hapa tu. Unajua kuna muujiza, unajua kuna muujiza unaweza ukatendeka mpaka ukafungua Ibra, mpaka unafungua macho unasema yani hivi mtu ametendewa hapa. Ai, nilianza kuogopa. Nikawa kila nikienda namwambia Mungu, hebu jifunue kwangu. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo wengi wanatengeneza hizo bracelets.
Amen.
Kwa ajili ya dalili, yani weka kama dalili. Na hata Israel wana vyepeo fulani wanaweka hivi, anabandika tu pap, anatembea. Ni nchi ya upepo. Ile ni dirii, wanasema wao ni dirii ya haki. Wanaweka up, ni nini? Chepeo. Kama chepeo. Wayahudi wanaweka kama dalili. Ehe.
Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu.
Yanakuwa kama utepe, yani maandiko. Kila ukiangalia unaona maandiko. Nisaidie kusema amen. Yani afunge macho yako kama utepe.
Amen.
Maneno ya Mungu yajaze. Ehe.
Nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako.
Hivi vijana vyetu kama hivi vijana vyetu vileshana. Yani tunavifundisha vikariri maandiko. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kanisa si tunakuaga na hiyo kipindi ya watoto hapa eh?
Amen.
Sasa inua mkono nisema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Niwe mwalimu wa watoto.
Niwe mwalimu wa watoto.
Niwafundishe vitoto vyangu, vijana vyangu kukariri maandiko, kujaa maneno ya Mungu ndani ya mioyo yao na ndani ya miili yao.
Niwafundishe vitoto vyangu, vijana vyangu, kukariri maandiko, kujaa maneno ya Mungu ndani ya mioyo yao na ndani ya miili yao.
Wawe wanaongea usiku na mchana, asubuhi na jioni, kwa jina la Yesu.
Wao wanaongea usiku na mchana, asubuhi na jioni, kwa jina la Yesu.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Ehe.
Uketipo katika nyumba yako
Kila unapoketi kwenye nyumba yako, vuta Biblia, anza kuambia watoto wako maandiko yanasemaje kabla hujaenda kulala. Ehe.
na utembeapo njiani,
Hata ukiwa njiani, tembea kiandiko andiko. Mwambie jirani yako tembea kimaandiko maandiko.
tembea kimaandiko maandiko.
Ukikuta kitu chochote wewe unatema andiko.
Amen.
Ukikuta ubishi wewe unatema andiko.
Amen.
Ukikuta kikao wewe tema andiko.
Amen.
Ukienda kwenye kikoba wewe tema andiko.
Amina.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ndivyo walivyo watumishi wa Mungu. Ehe.
Na ulalapo na uondokapo.
Kila ukilala, kila ukiondoka ni maneno ya Mungu. Ehe.
Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako.
Tena unajua kuna stika zenye maandiko. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kuna siku moja tulikuwa tunapewa challenge kwenye seminar. Sasa kuna maandiko au stika ambazo huwa tunaweka milangoni, tunaweka manyumbani, kama hapa Yerusalemu. Ukiambiwa funika macho, si unasoma tu Yerusalemu. Ingekuwa kuna andiko kama lile la Wafalme wa Pili 4:24b. Si unaliona kila wakati, kwa sababu unaiona kila wakati popote pale unazungumza tu. Kama umekariri kama sebuleni kwako, kama chumbani kwako. Kwa chukua yale maandiko, mastika zile, bandika kwenye kuta za nyumba yako, ya kariri. Sio tu ufanye kama ndio pazia kwenye nyumba yako, lakini uyaweke kwenye kibao cha moyo wako.
Amen.
Unayanena usiku na mchana, asubuhi na jioni.
Amen.
Itakuimarisha kiroho.
Amina.
Utatoka jabali la wokovu wa Mungu.
Amen.
Utatoka jabali la imani.
Amen.
Utakuwa mtu shujaa katikati ya mashujaa. Hebu tikisa mikono yako kama shujaa.
Amina.
Sema mimi shujaa.
Amen. Mimi shujaa.
Sishindwi, sishindwi.
Sishindwi, sishindwi.
Siaibiki, siaibiki.
Siaibiki, siaibiki.
Sianguki, sianguke.
Sianguki, sianguki.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ehe.
Na juu ya malango yako,
Weka juu ya malango yako. Ehe.
ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana vyenu nao.
Ehe. Nao wafanywe kuwa na siku nyingi za kukaa chini ya jua. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ehe, ndio mwisho eh?
Juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi.
Ndio. Ndio.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukitaka kuongeza siku duniani uwe na maandiko ndani yako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na mimi nakumbuka wakati nilipozimia, maana nimezimiaga mara ngapi?
Amen.
Mara tatu nafikiri. Mara tatu. Ile siku ya kwanza sauti ilisikika. Wakati huo ilikuwa sijakariri Zaburi 119 mstari wa 17. Ilikuwa sijakariri kabisa. Lakini kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yangu, hiyo andiko imekaa wapi? Imekaa moyoni. Nilipoona limdomo linakuja likubwa katikati, unajua umewahi kuona simba akipanua kinywa? Ulimi unalala katikati ya meno. Alafu kwenye lile tundu la kwenda kwenye koromeo ndio limeandikwa mauti. Na anakuja hivi ikiwa inazidi kupanuka. Iliponikaribia tu hivi inanimeza. Ndio hiyo sauti nikasikia inakuja. Sintakufa la, bali nitaishi, nami nitashuhudia matendo ya Bwana. Ile namalizia matendo makuu ya Bwana, ndio anapigwa lile limdomo linayeyuka mbele yangu. Ndio nikainuka. Ndio nikakuta mke wangu analia pale, anaomba, anasema sikai kama mjane, sikai mjane. Ndio namwangalia mama, ndio maombi alikuwa anaomba yeye wakati mimi nilikuwa kwenye hiyo vision ya kutoka kwenye mwili.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo kumbe maandiko hufanya mtu akaendelea kuishi duniani.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amina.
Na kama Yerusalemu ni vizuri tutengeneze mashujaa, watu wenye imani iliyo imara, watu wanaomjua Mungu wao, watu wanaotembea na Biblia. Sio aibu hata kama una simu, tembea na Biblia yako. Mimi mbona nina simu na mbona na Biblia? Nisaidie kusema amen.
Amen.
Tembea nayo, kwa sababu muda umeenda. Nataka tuende kwenye Zaburi. Tuache maandiko mengine, tutaendelea kujifunza. Zaburi ya 119:11. Nisomee hilo andiko moja, alafu tuende tukaombe Mungu.
Zaburi 119 Mstari wa 11.
mstari wa 11.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Kitu kinachozuia mwanadamu asitende dhambi ni maneno ya Mungu yakiwa moyoni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu dhambi huleta mauti, huleta hasara, huleta umaskini, huleta ufukara, huleta aibu, na hatutaki aibu kwa wana Yerusalemu. Moyoni mwangu nimemweka Bwana, au nimeweka neno la Mungu, ili nisije nikamtenda Mungu wangu dhambi. Na katika hii ukaimarike. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa neno hili ukaimarike.
Amen.
Kwa neno hili ukainuke.
Amen.
Kwa neno hili ukawe hodari.
Amina.
Kwa neno hili ukawe shujaa.
Amen.
Kwa neno hili usitikiswe na majaribu.
Amen.
Kwa neno hili usiyumbishwe na ulimwengu.
Amen.
Kwa neno hili usitahayarike milele.
Amen.
Kwa neno hili usiaibike milele.
Amen.
Kwa neno hili ukasimame imara.
Amen.
Kwa neno hili ukafanye upya njia zako.
Amen.
Kwa neno hili majirani zako wakakufahamu.
Amen.
Kwa neno hili dunia ikakujue ni shujaa.
Amen.
Walimwengu wakujua kwamba ni kijana wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa neno hili maadui zako wapigwe.
Amen.
Kwa neno hili nguvu za Mungu zisafiri na wewe.
Amen.
Kwa neno hili macho yako yafunguliwe. Kwa neno hili ukaone nuru ikiangaza kwako.
Amen.
Ukafanikiwe katika siku za ujana wako.
Amen.
Ukavune katikati ya dunia.
Amen.
Ukainue kizazi chako. Ukawainue watoto wako.
Amen.
Ukawainue jamaa zako.
Amen.
Ukawabariki baraka zote wale waliotoka kwenye viuno vyako.
Amen. Amen.
Ukasimame na Mungu wako.
Amen.
Ukaimarike siku zote za uhai wako.
Amen.
Nenda ukabarikiwe kwa maneno ya Mungu.
Amen.
Nenda ukanoe mikuki yako. Nenda ukaangamize adui zako. Ona wote walioinuka juu yako wakaaibishwe, wakatahayarishwe, wakafedheheshwe, wakapigwe na makali ya upanga. Wote wakaangamizwe. Wote wanaotaja jina lako usiku wakati wanawanga, midomo yao ikaote polio, wakapigwe na miale ya moto. Na kwa neno hilo nenda ukawashinde maadui zako.
Amen.
Katika jina la Yesu, simama mbele za Mungu.
Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mizimu achie, mizimu achie, mizimu achie, mizimu achie, mizimu achie, mizimu achie, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Nawasha moto, nawasha moto, ondoka shetani, ondoka pepo, ondoka ondoka laana, ondoa mizimu, ondoa mizimu, mizimu ya familia, babu msalaba, kwa jina la Yesu, kwa jina ya kale waliolipiza kisasi kwenye familia, achia maisha yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, kwa jina la Yesu, achia nyota yake, kwa jina la Yesu.